Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka washiriki wa kozi fupi ya 13 ya viongozi watambue, wafuate na wasimamie falsafa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iliyoelekeza katika kuwahudumia Watanzania. Taarifa hii kwa undani zaidi tunaungana na Yusufu Hassan.
Ametoa kauli hiyo leo Jumanne Agosti 2 mwaka 2022 alipofungua kozi fupi ya 13 ya viongozi katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi Dar es Salaam. Mheshimiwa Majaliwa amesema lengo kuu la mafunzo hayo ni kuongezea uelewa kuhusu masuala ya ulinzi na stratejia kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya taifa katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Waziri Mkuu amesema serikali inatarajia kuona mabadiliko ya kimtazamo, ushauri na maamuzi watakayoyafanya yanapaswa kuakisi walichokipata kupitia kozi hiyo mara baada ya viongozi hao kurudi kwenye maeneo yao ya utendaji.
Matishio ya ugaidi na mengine mengi ambayo yanahitaji mikakati ya pamoja ili kuweza kukabiliana nayo. Kwa upande wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi na wadau wote muhimu, hakikisheni kwa kozi hii inakuwa endelevu ili viongozi wengi zaidi wapite hapa na kufunzwa masuala muhimu yanayohusu ulinzi na usalama wa nchi yetu.
Waziri Mkuu amesema serikali inatarajia kwamba washiriki wote watatumia kikamilifu fursa hiyo adhimu ya kushiriki kwa umakini na uhodari wa hali ya juu ili kuongeza uelewa wao wa masuala mtambuka hususani ya kiulinzi, kiusalama na kistratejia, pamoja na kuwa na nidhamu ya kutosha mahali pa kazi.
Na tunahitaji viongozi, watendaji wakuu na maafisa waandamizi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama na ofisi za kimkakati waweze kutambua na kuzingatia maslahi ya nchi, uzalendo, watambue tunu zetu tulizonazo na kuwa na nidhamu ya kutosha mahali pa kazi na hasa wakati wa utendaji wa kazi zao.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Meja Jenerali Ibrahim Hona amesema chuo hicho tangu kianzishwe Septemba mwaka 2012 kimepata mafanikio mbalimbali ikiwemo kutoa kozi ndefu 10 pamoja na kozi fupi 12. Kozi hiyo imehudhuriwa na baadhi ya mawaziri na naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa na maafisa andamizi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi za kimkakati za serikali. Yusuf Hassan, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.